In the name of Jesus Christ. Rapalede bazele hena mazaya. In the mighty name of Jesus Christ. Zaparida bahana mazile brahanda bazaya. Cleanse us, Almighty God. Acha damu yako ikatutakase. Tutakase kwa damu yako e Bwana. Tuoshe kwa damu yako e Mtakatifu. Tuoshe kwa damu yako e Bwana. In the mighty name of Jesus Christ. Zaprehena mahanda bazianta. In the mighty name of Jesus Christ. Lord Jesus, we admit that, Lord, that we are mazite lebrahana, as you say in your word that our sins we shall remember no more. Naambia tu Bwana kwamba dhambi zetu hautazikumbuka, maana hilo ni neno lako, that our sins you shall remember no more. Unaposamehe wewe usamehe kabisa, hauwezi kumbuka dhambi zetu tena, katika jina la Yesu Kristo. Riabazele kaprahana mazaya. Come on, somebody just go before the Lord and just tell God thank you for his goodness. Ambia tu Bwana asante kwa fadhili zake. Ambia tu Bwana asante kwa makuu ambayo ametenda ndani ya maisha yako. Bwana amekulinda kwa tangu ulipokuwa mtoto mchanga mpaka umefika umri ulioko sasa hivi. Ni wengi ambao mlizaliwa siku moja, lakini wengine walishafariki kitambo, ama wengine walishapotea, lakini kwa upendo wa Bwana umeweza kusimama hapa leo. Amekupenda zaidi mpaka amekuwezesha kukufikisha hapa leo. Ndiposa enda tu mbele za Bwana ukamwambie Bwana asante. Ambia tu Bwana asante kwa makuu yako ambao nimeona ndani ya maisha yangu. Umetenda mambo makubwa ndani ya maisha yangu. Ambia tu Bwana asante katika jina la Yesu Kristo. Maana Bwana anapenda moyo uliojaa na shukrani katika jina la Yesu Kristo. Liprazele brahana mazaya. Mchana wa leo e Bwana, tunasema asante kwa fadhili zako, asante kwa makuu ambayo umetutendea e Bwana. Tukikumbuka jina tangu tuwe watoto wachanga e Bwana, umetuweka viwango hadi vingine. You have taken us from step to another. You have taken us from step by step. Abba Father, Lord Jesus, we deserve to die. Wengine tulitangaziwa hata kufa kama bado tuko wachanga. E Bwana, ni wewe mkono wako ambao ulitulinda ukatuokoa na umetuwezesha kufika umbali huu. E Bwana, tunasema asante, asante katika jina la Yesu. Asante kwa makuu ambayo umetenda ndani ya maisha yetu. Asante kwa rehema zako e Bwana. Asante hata kwa msamaha wa dhambi. Asante hata kwa upendo wako e Bwana. Asante Mungu mwenye rehema zote. Asante kwa kutufikisha umbali huu. Tuko jinsi tulivyo leo ni kwa sababu ya mkono wako. Tuko jinsi wetu. Sisi tulikuwa watu bure, lakini kama si wewe Bwana sisi bure. Ndiposa Bwana tunasema asante, asante kwa makuu ambayo umetutendea. Hata mishale ilipoinuka kila kona, Baba wewe uliinua kiwango chetu cha imani. Baba uliinua kiwango chetu zaidi ya majaribu e Bwana. Wewe Bwana uliinua kiwango chetu. Bwana tunasema asante katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunapokaribia mwisho wa mwaka huu, Bwana tunasema asante. Tulipoanza mwaka huu Januari, ulikuwa nasi e Bwana. Wengine tukatangaziwa kwamba hatuwezi maliza Januari, lakini wewe mkono wako ulikuwa nasi e Bwana. Ulitubeba Januari mtakatifu. Januari tuliona baraka zako, Januari tuliona ukuu wako e Bwana, tuliona fadhili zako e mtakatifu. Ulitulinda ukatuokoa na uovu wote. Pale magonjwa yalipotuandama, ni mkono wako ulibao ulituokoa. Kupitia neno lako tulipokea uponyaji, ukawa nasi mwezi wa pili. E mtakatifu, ulikuwa nasi, umetulinda e Bwana. Tunasema asante kwa mwezi wa pili ambao ulikuwa nasi, ambao uliuongoza, ambao ulitulinda kutokana na uovu, ambao ulitulinda e Bwana, ambao ulituokoa hata pale walipotutegea mitego, ni wewe ambao ulituokoa e Bwana. Mwezi wa tatu ukawa nasi e Bwana, ukatulinda mwezi wa tatu. Mtakatifu, tunasema asante, asante kwa mkono wako. Tuliona mkono wako mkuu hata tulipoanza this jara safari hii e Bwana. Baba ulikuwa nasi katika jina la Yesu. Mwezi wa nne ukawa nasi e Baba, waliposema kwamba hatuwezi kupita mwezi wa nne, ni wewe Bwana ambao ulikuwa upande wetu, ni wewe Bwana ambao ulituokoa Baba, ukatulinda hata mwezi wa nne tukapita, tukaingia mpaka mwezi wa tano. E Bwana, majaribu yakainuka, mishale ikainuka kila kona, watu wakasimama kinyume nasi, adui akainuka kinyume nasi, lakini wewe Bwana ulitulinda, lakini wewe Bwana Ulitupenda, lakini wewe Bwana ukatuokoa, tukapita mwezi wa tano, tukaingia mwezi wa sita. Baba, umekuwa nasi mwezi wa sita. Majaribu yamekuwa mengi, misukosuko kila kona, attack zikawa nyingi, adui akainuka akainua mishale zaidi, lakini wewe Bwana haukuacha tukaangamia. Wewe ulitulinda e Bwana, ukawa nasi mwezi wa sita, ukatuokoa hata pale, ukatuokoa kutokana na meno ya simba, katika jina la Yesu Kristo. Ukatuweka mwezi wa saba. Bwana, umetulinda mwezi wa saba katika jina la Yesu. Ulikuwa nasi mwezi wa saba, tuliuona mkono wako Bwana, tuliona makuu yako e Mtakatifu, tuliona fadhili zako Baba. Mwezi wa saba ukatupitisha, ukatuingiza mwezi wa nane. Waliposema ni mgumu, hatuwezi kupita, acha tuone atafika wapi, acha tuone atafika wapi. Ni wewe Bwana ulitulinda mwezi wa nane, ukatuingiza mwezi wa tisa. E Bwana, tuliona fadhili zako na makuu yako mwezi wa tisa. Baba, umetulinda e Mtakatifu, ukawa upande wetu, hata walipoinuka kinyume nasi haukuacha tukaangamizwa. Walipoinuka kinyume nasi haukaacha wakatuangamiza. Bwana, ulikuwa nasi mwezi wa tisa, ukatuingiza mwezi wa 10. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya mwezi wa 10, tuliona mkono wako e Bwana, ulitulinda Mtakatifu, umetuongoza e Baba, tumeiona fadhili zako, tumeshiriki katika uwepo wako e Bwana, umekuwa nasi, tunasema asante Mtakatifu. Pokea sifa zote na adhama, maana unastahili, katika jina la Yesu Kristo. Baba, umetuweka mwezi wa 11 riapaleketalibrahana mazanta ripalapalokotelebrahana mazaya ripazetelebrahana mazaya. Mwezi wa 11 umekuwa nasi, wakatutangazia kwamba hatuwezi kuona mwisho wa mwaka huu. Ripalebahana mazaya, mwezi wa 11 riprazili kayanda bazanta reketalibrahomozibrehana mazaya ashete librahana mazaya. Umechukua nasi, umetulinda step baada nyingine, umetuweka viwango hadi vingine. E Bwana, tumeingia mwezi wa Disemba. Rapalibrahana mazele katalabahana. Ni nani anaweza kutulinda mwaka mzima kama si wewe? Ni nani anaweza kutuokoa mwaka mzima kama si wewe? Ni nani anaweza kutulinda mwaka mzima kama si wewe? Ndiposa Bwana tunasema asante. E Bwana, pokea sifa zote maana unastahili. Asante e Bwana, asante e Mtakatifu kwa ulinzi ambao umetupatia, kwa ulinzi ambao umetupatia e Bwana, kwa mkono wako ambao umetushika, haukuacha maadui watuangamize, haukuacha shetani atuweke chini, haukuacha tukamezwa. E Bwana, tumeuona mkuu wako mwaka mzima, tumeona fadhili zako mwaka mzima, tumeona nguvu zako mwaka mzima, tumeona mkono wako mwaka mzima, tumeuonja upendo wako mwaka mzima, tumeonja upendo wako ambao haupimiki mwaka mzima. Bwana, pokea sifa zote e Mtakatifu. Asante katika jina la Yesu. Imazeprohona mazanta repayada bahantele brehena mazanta rakadi brahane mose pregeda baha. Bwana, hatungeweza kusimama hapa leo kama si wewe kukuwa nasi. Hatungeweza kusimama hapa leo kama si wewe kukuwa upande wetu. Baba, hatungeweza kusimama hapa leo kama si wewe kukuwa upande wetu. Hatungeweza kusimama hapa leo kama si wewe Bwana kutuongoza. Hatungeweza kusimama hapa leo kama si upendo wako e Bwana. Achetelebrahani ya mazata. Acha shukrani hizi zikakufikie Bwana. Acha shukrani hii ikawe kama manukato mbele zako. Acha shukrani hii ikawe manukato mbele zako e Bwana. Pokea shukrani zetu e Bwana. Pokea shukrani zetu Mtakatifu. Shukrani hizi zikakufikie wewe. Shukrani hizi zikakufikie e Bwana. Acha shukrani hizi zikawe manukato mbele zako. Acha shukrani hizi zikawe manukato mbele zako.
Shukrani hizi zikawe manukato mbele zako. Pokea shukrani za mioyo yetu, e Bwana. Pokea shukrani za mioyo yetu, e Mtakatifu. Pokea shukrani za mioyo yetu, e Bwana. Asante kwa kuwalinda.